Ya leo. Asante sana kwa kuichagua IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti na idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka 2025, Jumatano njema kabisa. Tunakutana ndani ya kipindi cha Women's Corner. Leo kama kawaida, unavyojua ni siku ya ustadha. Na kila Jumatano tunamwalika ustadha wetu Ustadha Naima Juma studioni apate kutufaidisha na mengi. Tuko pamoja mpaka mida ya saa 5. Wagonjwa Mwenyezi Mungu ajalie shifa, walio na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani. Wale ambao wako na matatizo yao tunawaombea Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo. Wale ambao wametangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Kila jia ina shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, hasiwezi kusimama. Tuko pamoja mpaka saa 5, msikilizaji. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Leo kidogo Madina hayuko, lakini atakuja baadaye, ila tuko na Ustadha Naima Juma. Ustadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah, hofu kwako.
Alhamdulillah, sina hofu yoyote.
Mashallah kheri.
Karibu sana. Tuangalie leo, kuna mada ambayo kwamba ilikuwa tuzungumzie wiki iliyopita, lakini kulikuwa na shughuli nyingi katika hiyo wiki, kwa hivyo hatungeweza kuzungumzia mada yetu ya Women's Corner.
Alhamdulillah. Mm. Mhm. Naam.
Ila leo tutakuwa tunazungumzia mada muhimu sana kuhusiana na haki ya wanawake na haki ya wanaume. Na swali la kwanza ambalo tunauliza hapa ni haki zipi za msingi ambazo mwanamke anapewa katika Uislamu? Na tunapozungumzia hili tunazungumzia haki gani kwa huyu mwanamke?
Naam.
Ni haki zipi za msingi ambazo mwanamke anapewa katika Uislamu? Swali la kwanza hilo. Na ukifafanua hilo, pengine tu utueleze, kuna watu wanasema mwanamke anapoolewa kuna baadhi ya majukumu ambayo anatakiwa kufanya, kwa mfano kufua, kupika na majukumu mengine ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya wanaume wanaamini kwamba hiyo ni lazima kwa mwanamke kuweza kufanya. Je, hiyo iko katika Uislamu? Ni haki mwanamke kumpatia mwanaume ama akimnyima pengine ni sahihi? Pengine utufafanulie, je, ni lazima mwanamke kufanya hizi kazi?
Afwan, kumpa nini yani? Mm.
Yaani kufua, kupika ni kazi za mwanamke katika nyumba, ama mwanamke anafanya tu, anatakiwa kufanya ili kuweza kumsaidia?
Naam. Ah.
Mwanamke ni msaidizi tu, bali si mjakazi.
Mhm. Naam. Naam. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, katika maswali yako na sijui nianze wapi, haki zake mwanamke kwanza.
Yaani ni haki zipi za msingi ambazo mwanamke anapewa katika Uislamu?
Naam, haki za msingi ni kwamba mwanamke ana haki za kimsingi, ana haki za kimsingi ni ibada. Katika ibada zake, yani ana haki katika ibada, yani katika kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fardhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa mwanamke na mwanamume aziweke zile faradhi zake. Naam, na kuna za sunna pia, mwanamke anastahiki pia kufanya zile ambazo ni za sunna kwamba katika hii ni katika ibada yake, na katika faradhi ana katika ibada zake za sunna ni kwamba yani ikishikiliwa ni kwamba yani katika saumu peke yake, yani kuna saumu zile ambazo ni za sunna, yani mwanamke anakuwa ni mpaka apewe idhini na mume wake, yani ikiwa mume wake yuko na ikiwa hayuko anaweza tu akafunga saumu zake za sunna, kutokamana na hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam ambayo anazungumza, anasema la tasumu mar'atun wa zawjuha shahid yawman min ghairi ramadan illa biidhni, yani hafai kufunga mwanamke katika saumu yake ya sunna ikiwa mume wake yupo ila kwa idhni yake, isipokuwa tu saumu ya Ramadhani, kwa sababu ile ni fardh.
Kwa hiyo hapa tunaona katika ibada mwanamke hakika ana haki zake katika kutekeleza ibada yake za fardh, zile Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hizo ni haki ambazo ni za kimsingi. Haki zingine ni kwamba mwanamke ana haki ya kurithi, ana haki ya kumiliki mali, ana haki ya kutafuta ilmu, ana haki ya tuseme mapambo yake. Hii ni haki ya kimaadili ndani ya dunia. Yani katika haki ya kuchagua mume, haki akiwa ataitisha talaka ikiwa iwapo atadhurika ndani ya ndoa, ana haki kama ile. Kwa hiyo hizi ni haki ambazo mwanamke wa Kiislamu anazo, na kwamba haki hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke, kwamba Uislamu umemuinua mwanamke daraja, yani na kumpa, yani katika kumpa haki zake na katika kulinda heshima yake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anazungumza, anasema waashiruhunna bil ma'ruf, yani kaeni na wao kwa wema. Kwa hiyo katika swali lako la kwanza, haki za kimsingi ni kama hizi, nafikiri umenipata.
Okay.
Na katika swala lingine ambalo nimekupata, umeuliza kuwa mwanamke ni haki ama ni wajibu, yani ni lazima kwake kumpikia,
Naam, ndio.
kumfulia mwanamume, yani ikiwa ameolewa tuseme, ama pia akiwa nyumbani. Yani hii inaingia katika hususiyat, yani katika hususan yani za mwanamke, yani mambo yepi mwanamke yani anawajibika yani kuyafanya yani katika dunia. Hususiyat za mwanamke ni kwamba mwanamke ni chombo ambacho ni cha kuzaa, yani tuseme chombo, yani katika mtu amchukue mwanamke kama chombo, la, ni mwanadamu, lakini yani ni imempa yani katika Uislamu yani ni kwamba mwanamke ameinuliwa daraja kupata ile yani uzao, yani umama, yani kuwa mama, ushaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na kuweza yani kustawisha familia. Kwa hiyo hizi ni hususan za mwanamke, yani yeye katika kuzaa. Na katika hususan pia za mwanamke ni kwamba mwanamke anaweza akafanya kazi za nyumbani, yani katika kufanya nyumba yake iwe safi, kustawisha nyumba yake kifamilia, kuwe na mapenzi, kuwe na hurma, yani ndo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alete rahma yake. Na pia si kwamba ni lazima yani mwanamume asichukue ni lazima, yani huyu ni lazima nifanyie, yani ile lazima ni kwamba ni kama umemchukua kama mtumwa. La, lakini Uislamu haijamchukua mwanamke kama mtumwa. Uislamu umemlinda mwanamke. Na ikija katika masala ya upande ya ihsan, yani kuangaliana katika hisani, kwamba saa nyingine mwanamume anakimbia mbio zake nyingi katika kukuridhisha wewe na katika kukuangalia wewe na watoto wako, yani watoto wake yeye mwanamume, ni kwa maana wewe mwanamke pia unastahiki pia kufanya mambo mengine kumsaidia. Na usisahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amesema ndani ya Qur'an, anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Yani anazungumza anasema na kwao, yani wanaume pia vile vile, yani katika wanawake vile wanaangaliwa katika wema na yani kuangaliwa yani ile wema. Kwa hiyo wanawake pia waweze kulipa mfano, wawe na mfano mwema pia katika kukaa na wanaume kwa ule wema.
Ndio.
Umeshaona? Yani hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kaendelea akasema walirijali alayhina darajat wallahu azizun hakim. Yani hapa anasema na wanaume wana daraja kubwa kwa wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tukiangalia mithli hii Allah anaizungumzia ni kwamba kile wema mwanamume anakufanyia na wewe pia mlipe kwa wema.
Ndio.
Umeshaona? Si kwamba atakwambia mpikie tuseme, lakini kuwe na mvutano pale. Siwezi kumpikia, siwezi kumfulia. Na hususiat za mwanamke awezi kuangalia katika nyumba yake, katika usafi, katika kufua, katika kuosha, katika kupika, katika kushona, ushaona masala kama hizi. Kwa hiyo Uislamu umekubali kwamba anaweza kufanya kheri, lakini si kwamba analazimishwa kama mtumwa.
Si lazima.
Naam. Naam.
Okay, naam, shukran sana. Na ikiwa kwa mfano mwanamume yuko mbali, mwanamke amepatikana na dharura, labda pengine wazazi wake ni wagonjwa, anatakiwa kumwomba mume wake ruhusa na hampati mume wake, labda pengine kupitia njia ya simu.
Naam.
Huyu mwanamke amepatikana na dharura, anastahili kuenda kushughulikia ile dharura, anafaa atoke ama afanyeje?
Naam. Katika kuzungumzia hili nafikiri tumezungumzia katika kipindi kingine, lakini nafikiri tulikuwa na Madina. Ni kwamba mwanamke yani akiambiwa, ikiwa mume wake amemwambia, amemwelekeza, akamwambia asitoke, hafai kutoka.
Kwa sababu ile ni moja katika taa ya kumtii mume wake, na ni moja katika haki ambazo ni za mume wake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake pia, si katika masala ya mali tu, lakini wengi naangalia katika masala ya kuweza kumwangalia katika mahitaji yake, katika nafaka, lakini na pia katika nguvu zake, protection. Na katika taa ni kwamba yani amemwelekeza akamwambia asitoke, kwa hiyo hafai kutoka.
Lakini hili ni swala la dharura, yani kwa mfano pengine mzazi wako, mamako mzazi ni mgonjwa sana, unatakiwa kwenda kumshughulikia.
Naam. Hii imetokea kwa ufai, yani imetokea wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna mke alikuwa na mume wake, na kisha alikuwa akiishi, yani alikuwa akiishi nyumba ya juu na babake yuko chini, yani kwao ni chini na huku kwa kina mke, kwa mke na mume wake ni juu. Akawa babake ameugua. Babake akiugua na yule mume wake alikuwa ametoka, yani amesafiri kidogo, yani si safari ndefu lakini safari fupi. Akawa amesafiri, lakini alipokuwa yuenda alimwambia yule mwanamke, akamwambia hata jambo gani likitokea, yani usiruke kizingiti, yani usije ukatoka, ushaona. Akawa yule mwanamke amemtii mume wake. Ikaja mtihani kwamba babake ni mgonjwa. Kwa hiyo akatumiwa yule mwanamke akaambiwa babako mgonjwa, yani akaelezwa kama babako mgonjwa, shuka ufanye nini umwangalie. Akasema lakini mume wangu ameniambia nisiruke kizingiti. Kwa hiyo ni kimbilieni kwa Rasul, yani muniombee, yani udhuru, yani ruhusa kwamba mimi nitoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia vile akamwambia asitoke. Rasul sallallahu alaihi wasallam kama babake ni mgonjwa, Mtume akamwambia vile vile asitoke. Kwa hiyo akakaa kama babake amezidiwa. Akatumana tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia asitoke. Ikaja tena kwa mahabari kwamba babake amefariki. Sasa ashuke aende kamzike, sio? Akatumana tena kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ili kwamba ampe ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hana ruhusa, asitoke. Ushaona? Naam. Kwa hiyo hakutoka, na yule ni babake. Subhanallah. Kisha akastiriwa babake, mume wake akarudi. Mume wake kurudi, yule mwanamke akampata mwanamke katika hali ya huzni, ya majonzi. Akamuuliza mume wake yaliyotokea, yani mume wake akashangaa na ile akasema ukatumana kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam hakupa ruhusa. Kwa mume wake akataka kujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa ruhusa, ushaona. Kwa mume wake akaenda kwa Rasul akamwambia Rasul, ungempa ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akambashirie kwamba yani kwa kutii wewe, yani toa yake kwako wewe, babake alikuwa kuingizwe motoni, lakini kwa yeye kutii, yani kukaa ndani kukutii wewe, basi babake amefutiwa madhambi yote, ameingizwa janna kwa sababu yake tu.
Mashallah.
Subhanallah. Ni wokovu, yani amemuokoa babake kutokamana na taa yake.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo Uislamu kwamba leo ni tofauti. Ukimwambia mwanamke masala kama yale, hata sidhani yeye mwanamke angeamua Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema haya, angetoka la, la ilaha illallah. Yani naam, na kwa babake ni juu tu.
Naam.
Leo kuna watu baba zao ni, yani tuseme anaishi kama mji wa Nairobi ama Mombasa.
Ndio.
Leo akasikia ni mamake ni mgonjwa, mama yake hayuko na alimwambia usitoke.
Atatoka.
Hata bana mpaka basi. Subhanallah, yani tunafaa kuzingatia haya na tuangalie sana na tuwe na imani, na wanaume pia wawe wasiwape wanawake yani mtihani mkubwa.
Naam. Mtihani mkubwa yani.
Na ampe udhuru, yani kama kukitokea kitu na nini sawa, yani uwezo ukatoka, lakini kwa taa ya Mwenyezi Mungu, yani ikiwa ni jambo lingine siko radhi, lakini ikiwa ni kama masala kama haya awe radhi yani.
Ndio.
Naam.
Okay. Na umesema haki moja ya mwanamke katika Uislamu ni kupata elimu, si ndio?
Naam.
Nataka uniambie Uislamu pengine unasemaje kuhusu elimu kwa wanawake?
Naam. Elimu kwa wanawake ni lazima kama vile ilmu kwa wanaume. Talaba al-ilmu faridatun ala kulli muslim. Hii ni Rasul sallallahu alayhi wasallam amezungumza. Anasema kutafuta ilmu kwa, yani ni lazima kwa kila Muislamu.
Naam, kwa hiyo ni lazima kwa kila Muislamu, na hili ni jambo la wajibu, kwa sababu yani mwanamke anastahiki yani kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo shona, itakuwa ni ugumu kwake katika kuweza kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine chochote, na kwamba pia ataweza kujua yani ataweza kujua bayana, yani tuseme ataweza kujua katika tofauti za batil na haki, yani katika tofauti za haramu na halali, na pia ataweza kujua yani sheria za kimsingi na vipi atakavyoweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia gani.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Leo kuna watu yani tayari yani wanatekeleza ibada, lakini ibada zao haziko sawa.
Ndiyo.
Yani kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawana ilmu. Na yani utamwona mtu pengine ataingia tu kuswali, pengine subhanallah, pengine hajui nini yani kwenye swala, yani kuna stahiki kuwa vipi, yani mtu anaingia kwa tahara, sehemu unaswalia inafaa kuwa tahara, yani wewe mwenyewe mwili wako ni tahara, nguo zako hazina najis.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Hii masala yote inahitaji ilmu, ushaona.
Mm.
Kwa hiyo masala kama haya yanafaa sana yani kwa kila mtu yani katika kutafuta ilmu, yani hasa wanawake pia, ushaona.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo wanawake sana hawajui. Wanawake sana, kama siku hiyo tumekaa hapa na Ukhti Madina akizungumza masala ya wanawake yani kwenda msikitini siku ya Ijumaa.
Mm. Mm.
Yani ukiangalia si lazima kwa wanawake kwenda msikitini siku ya Ijumaa.
Naam.
Lish yani ni kwa nini si lazima yani kwa wanawake kwenda msikitini siku ya Ijumaa? Na pia katika swala za jamaa si lazima kwa wanawake, yani hii si ati kwamba hawawezi kusimamisha jamaa wao kwa wao, wanaweza hata wakiwa nyumbani, lakini si lazima yani msikitini kwa wanawake sana katika swala za jamaa.
Naam. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Na ni bora zaidi wakiswali nyumbani.
Hii naam, ni bora zaidi kuepukana na fitna.
Mhm. Ndiyo.
Lakini katika masala haya yamewekwa kwa mwanamke, kwa nini aswalie nyumbani na si lazima yani yeye katika ile swala ya Ijumaa, ni kwamba wanawake wako na majukumu ya ulezi, yani kulea, katika kulea na katika kuchukua muda wao mrefu katika majukumu yao ya nyumbani.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Leo utaona katika sisi yani tuseme Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atuongoze katika dunia ambayo tunaishi ndani, wanawake imebadilishwa yani masala kama hii, na hatuoni kama imebadilika yani.
Mhm. Amin. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Utaona kwamba yani ile kukaa nyumbani wanawake hatuwezi kukaa.
Mhm.
Tutasema tufai kukaa nyumbani, tunastahili kufanya kazi, tunastahili kutafuta kazi, tunastahili kufanya haya na kila kitu. Lakini jukumu kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanamke ni ndani ya nyumba.
Mhm.
Yani katika yeye ana muda mrefu sana katika kule nyumbani, yani katika kujiangalia, katika kuangalia nyumba yake, katika kuangalia kwao, katika kuangalia malezi ya watoto wake.
Mhm.
Hii majukumu ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhafifishia katika swala ya Ijumaa, si lazima kwake.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Kwa hiyo hii imewekwa hususan yani na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya masala kama haya. Wengi hawajui yani hatujui masala kama haya. Ndipo pale tunakosea saa nyingine msikitini unakwenda na watoto ambapo wewe umewekwa usiende na watoto, watoto waangalie nyumbani, swali swala yako ya dhuhuri, watoto wako waangalie.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini utakwenda nao msikitini wataanza kubughudhu watu katika swala yao, ambao wewe si lazima kwako kwenda kuswali swala ya Ijumaa.
Naam. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo ushaona kwamba masala kama haya yanatupa sisi mitihani nyingi sana katika dunia, yani kupatikana na fisadi nyingi, mitihani kwa sababu ya nini?
Mm. Mhm.
Kule sisi wanawake kutoka kwetu, yani hatuzingatii.
Mhm.
Na mwanamke asipozingatia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anaharibu jamii yote nzima.
Mhm. Mhm.
Na pale anaharibu jamii yote nzima ndipo pale Mwenyezi Mungu analeta mitihani yake na mazito.
Mhm.
Leo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwakhalifu makufara.
Naam.
Lakini sisi hatuwakhalifu, sisi ndo tunakopi, sisi tunataka kila kitu ile wanafanya.
Mhm. Mhm.
Ndipo leo ukiangalia umaskini, ufukara, mambo yote yanapatikana kwa Muislamu hana hii.
Mhm.
Allah amesema mkiniabudu nitawaruzuku neema zangu, rahma zangu nyingi, mkiniabudu kama inavyostahiki.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tumekata mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tumekata kuwakhalifu makufara.
Naam.
Kwa hiyo inakuja mitihani ya mabalaa, ya ufukara, ya umaskini, ya shida, dhiki, ya ugonjwa.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Naam.
Hatuwakhalifu. Lakini pindi unapowakhalifu hata katika mavazi, kila kitu kile, wallahi Allah analeta rahma yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, Waislamu watainuka, watakuwa na rahma zao, Mwenyezi Mungu ataondoa mabalaa na kila kitu. Lakini hatuwakhalifu, sisi tunakopi. Mwanamke wa Kiislamu leo akimwona mwanamke ambaye ni wa kikufari, yeye lazima awe na cheo kikubwa kazini, na yeye anataka cheo kama hiyo.
Mhm.
Vipi utakosa mtihani kwa Allah?
Naam.
Atakupa mtihani tu.
Mhm.
Akimwona amevaa hivi na yeye atataka kuvaa hivyo.
Mm.
Vipi tutakosa mitihani?
Mhm.
Tutapata mitihani. Sasa unaona dunia ya leo ina mitihani mingi sana.
Umri umekuwa mfupi kwa sababu ya naam.
Pengine tu ungefafanua, pengine ungefafanua tu hapo mahali umesema kwamba mwanamke wa Kiislamu anamwangalia yule mwanamke mwingine ambaye yuko na cheo cha juu, anataka pia naye awe na cheo cha juu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Je, hiyo ni vibaya? Manake nadhani kwamba huyu mwanamke pia anataka yani kujiongeza kwa namna moja ama nyingine,
Awe ajiongeze, tuseme katika masala ya ilmu, tuseme amesoma akaenda pahali, yani katika kazi.
na pia kutafuta riski na nini.
Naam, katika masala ya riski ameruhusiwa, yani katika ile mwanamke kufanya yani kazi, anaweza kuwa na cheo cha juu, lakini kile cheo kinakuja njia gani?
Mhm. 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 Mhm.
Ushaona?
Ndio, ndio.
Si kwamba umetoka mwana fulani amefanya hivi na wewe bidii yako yote ikawa ni kutoka, lazima upate ile njia tu. Ushaona?
Mm, mm,
Itakuwa unapotelea katika njia kama ile na unachukua muda mrefu kuingia katika njia kama ile. Ushaona?
mhm,
Uko na talent, tuseme umesoma katika mambo za physicians, katika mambo ya matibabu na kila kitu, utajua kwamba mimi niko katika msingi ama niko katika umbrella ya Uislamu, ya sheria ya Kiislamu.
mm, mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo nimesoma hii elimu yangu kwamba niweze kukaa katika realm ambayo ni ya Islamic, yani katika maadili ambayo ni ya Uislamu.
Mhm, mhm, mm,
Kwa hiyo hata kutoka kwako kutakuwa ni kwa heshima, kutakuwa ni kwa kupima muda, hakutakuwa ni anytime you feel like unaweza kutoka ama ukakaa nje wakati wowote ukaweza, la, haiwezi.
mhm. Naam. Mm,
Na itakuwa kimsingi kama tuseme tuko hospitalini ni kutibu, tuseme ni wanawake wenzako na nini, itakuwa ni kwa sababu yao tu, ushaona.
mm,
Na utafanya ile, na ukimaliza lile utachukua ile ambayo ni jukumu yako ya sheria kurudi kwako nyumbani, ushaona.
mhm,
Lakini leo sisi tutakuwa na restaurants, tutakwenda wapi?
mm,
Yani ukitoka guu moja naenda kazini, lakini ushashika manne ya njiani, ushaona.
mhm, mhm. Naam.
Kwa hiyo hii yote inafanya nini? Tunaletewa na kule kuiga makufara, ushaona.
Naam. Na ndo inaleta, umesema inaleta umaskini, inaleta ufukara na shida zingine zote.
Sisi hatuna umaskini, ufukara, shida, mabalaa.
Labda pengine Muislamu atajiepusha vipi na umaskini?
Naam,
Maanake umaskini ni mbaya ustadha.
naam kabisa. Unaweza kufanya mambo ya kafiri, Kiswahili tunasema.
Pamoja na ufukara. Inaweza kufanya mpaka ukakufuru. Kwa hivyo pengine ili kutatua umaskini, kujiepusha na umaskini, kuhakikisha kwamba maybe familia yako haitakuwa maskini na nini, unatakiwa kufanya nini?
Naam. Na Mwenyezi Mungu ametueleza njia na kwa makauli yake ni haki na haiwezi kubadilika. Na Allah amezungumza akasema, mkiwa mtaniabudu mufate njia yani zile ambazo nimewaleteni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nitawatumilizieni yani mitume na katika njia zangu, na wale watakaofuata yani huda, yani katika njia zangu, wao ndio wale watakaoweza kufaulu fi dunia wala akhira, katika kufaulu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Kivipi yani? Mitume wamekuja wametuonyesha njia.
Mhm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha njia.
Mhm.
Yani mwanadamu anastahiki kuwa na ibada zake kikamili, kikamilifu, naam, kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu hivi.
Mhm.
Na Allah amesema mkiniabudu kama inavyostahiki, nitawaruzukuni neema zangu nyingi na nitawalisha kama ndege ninavyowalisha.
Mhm.
Ushaona?
Naam.
Riziki kubwa ya mwanadamu na kila kitu ni katika riziki yake ya chakula chake, mavazi yake.
Mm.
Ushaona?
Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema yeyote ambaye kwamba atakuwa, tuseme atakuwa kuna pahali sehemu ya kuwekelea kichwa chake usiku na sahani yake ya chakula, basi amepewa hii dunia wa mafiha, yani na kila kitu kiko ndani yake.
Mm. Mm. Mhm. Na kila kitu eh.
Ushaona? Hii ni kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Kwa hiyo katika kuondokana na umaskini na ufukara na nini, ni kwamba kule kufata ibada za Allah kama inavyotegemea, yani kama vile inavyostahiki. Usiwe na wasiwasi, tawakal Allah, yani tawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe fuata sheria zake, yani soma elimu yake ya dini, ifate ile dini yake kisawasawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usiwe ni mwenye kuhadaa watu, usiwe ni mwenye kujidanganya wewe mwenyewe pia, usiwe ni mwenye kudanganya watu, usiwe ni mwenye yani pretender katika ibada za Mwenyezi Mungu, kujionyesha, yani kuwa na ria, yani uwe na ikhlas.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Ama kuchukua mali kwa nguvu, kudhulumu.
Naam, hizi zote zinafungua rahma ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Qur'an ni neema, ni baraka. Ukichukua Qur'an kusoma tu yenyewe ni baraka.
Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna baraka nyingi sana ndani ya Qur'an.
Mm.
Si kule baraka ya kuweza kupata tadabbur, yani kuzingatia ama nini, lakini ni baraka kwa Mwenyezi Mungu atakushukishia neema zake nyingi, rahma zake atazimimina kwako, atakufungulia milango ya riziki, milango ya riziki ya afya, ya chakula, Ya mali, ya watoto, istighfar zote ziko pale ndani.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Yani hii yote ukishikamana na kitabu cha Allah ni baraka nyingi, iko na baraka. Ukiwakhalifu makufar ni baraka nyingi, ushaona. Lakini kitu tutawaiga, hatuwakhalifu, tunataka hata mavazi kuvaa kama wao. Hii yote inaleta ufukara, umaskini, mabalaa yote.
Unajua, nimeuliza kwa sababu ndiyo riski anayepeana ni Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine ukiangalia umma jinsi ilivyo, unakuta kwamba kuna watu ambao ni maskini wanamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri sana, wanafanya kila kitu kinachotakikana kufanywa, lakini kwa upande mwingine kuna huyu ambaye amepewa kila kitu, lakini hata kuswali haswali.
Kwa hiyo naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Kweli. Naam.
Yani unakuta yani hatuelewi masala kama yale.
Naam. Ni kweli. Ni kweli, hata ukiangalia makafiri tuseme washirikina wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaomba masanamu, wanaabudu.
Bado wanapewa.
Wengine utakuta ni matajiri kuliko Waislamu. Lakini kwa nini yani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, anasema katika yeyote yule ambaye kwamba anamuasi, hata si kwamba yani hawa makafiri tusiangalie, angalia katika Uislamu. Yule ambaye ni Muislamu pengine lakini anamuasi Mwenyezi Mungu, lakini mali amemilikia kama naam, amepewa kila kitu.
Amepewa, ndio.
Ushaona, lakini hata haangalii hata mambo ya ibada, hamwangalii Mwenyezi Mungu na chochote.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ile mali si ya kheri, ni mshawisha. Yani inamshawishi yeye kwenda motoni.
Ah, ndio.
Hamshawishi yeye, yani katika yeye amepewa mali, lakini katika mali ile si kwamba ni mwenye kumshukuru Allah, si kwamba ni mwenye kufanya vitendo ambavyo ni vya ibada, vya kutokukufuru, anakufuru, anafanya maasi, anafanya kila kitu, lakini ana mali anamilikia. Kwa hiyo ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni vishawishi. Kwa hiyo musiwe na kushtuka na mali ya wale.
Ndio.
Amezungumza katika hadithi kwa wazi kabisa, msishtuke nayo kwa sababu hii ni vishawishi vya motoni.
Naam.
Kwa hiyo mali ambayo ni ya baraka na akheri ni yule ambaye kwamba anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamruzuku, Mwenyezi Mungu kumruzuku kisha akamwamrisha katika mali kama ile ile kwamba aweze kutoa sadaka ndani ya ile mali.
Naam.
Ushaona? Kwa hiyo hii ndo mali na hizi ndo riziki ambazo ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia yake ya kuongoka. Kwamba pia usiombe kule, yani Mwenyezi Mungu niongoze tu.
Okay.
Yani muombe Mwenyezi Mungu niongoze katika njia ambayo ni ya khairi, njia ambayo ni ya sawa, unayoridhia wewe.
Ndio.
Ushaona? Kwa sababu saa nyingine unaweza kuongozwa katika ile njia ambayo wewe mwenyewe umejiweka ndani katika njia mbovu, kisha Allah akakuonyesha hiyo ndio njia, ukaiona hiyo ndio njia, si kwamba amekuonyesha uifuate, ni kwa sababu wewe tayari umesha make choice kwamba mimi naifuata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akazidi kukupoteza katika ile, kwa sababu wewe humkumbuki Allah. Kwa hiyo hapa si kwamba yani kusema katika swali lako nimekupata kwamba si lazima yani mtu afanye ibada aruzukiwe na Allah.
Naam.
La, la. Katika riziki ya kuruzukiwa na Allah ni lazima uwe katika ibada na katika khairi ya Allah. Hii nyingine ya kupata ikiwa hauko katika khairi ya Mwenyezi Mungu ina mitihani mingi sana ndani yake. Mitihani ya maafa, magonjwa, shida zitakupata, yani ile mali iweze kutoka kisha ukapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema wanapewa hiyo neema, lakini Allah kidogo wanakwenda kidogo, alafu kisha Mwenyezi Mungu anawashika na mtihani. Kidogo wanakwenda tena, Mwenyezi Mungu anawapiga mtihani nyingine.
Ah.
Tena mtihani si mdogo, kubwa.
Oh. Ndio, ni kubwa.
Subhanallah. Kwa hiyo kheri na riziki ambayo ni ya kuipata ni katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaizungumzia. Naam, na ndio inaondoa maskini, mafukara.
Naam.
Lakini hii nyingine ni katika hata ukijiona una mali lakini kuna umaskini bado ndani yako. Naam, kwa sababu
Kwa hivyo unaweza kosa yani ile kuwa tajiri, lakini Mwenyezi Mungu amekuepusha na mambo mengi sana.
naam, amekuepusha na mambo mengi, amekupa afya, amekupa usalama, amekupatia kheri nyingi sana.
Ndio.
Ushaona? Hata ukiwa mgonjwa anakuponya, hata ukiwa na balaa kidogo, yani si kwamba Mwenyezi Mungu atakuacha tu, atakutest.
Ndio.
Naam. Na pia uko na dhiki ile sawa, Mwenyezi Mungu anakuangalia, hakukoseshi riski, atakupa tu ile ambayo ni ya kukupa, yani anajua hikma yake Allah kwamba huyu unampa kidogo, huyu unampa kingi, kwa sababu hikma yake anajua kuna yule ambaye nikimpa kingi atapotea, atatoka katika njia.
Ndio. Okay. Ah, anajua kwa kweli.
Naam.
Mwanamke ana haki ya kuchagua mume wake katika Uislamu, maanake tunavyoangalia katika umma wa Kiislamu, wakati mwingine unaona familia inamchagulia huyu mwanamke Mume pengine hamtaki, lakini kwa sababu familia imesema lazima yule mwanamke aolewe na yule mwanamume. Je, huyu mwanamke ako na haki ya kumchagua mume wake?
Anayo haki na ana haki ya kumkataa yule ambaye familia imemchagulia. Hii ni haki ambayo iko katika ya kimsingi yake ya sheria. Amepewa kwa mwanamke ana haki ya kuchagua mume, ana haki ya kumkataa, ana haki ya talaka pindi anapohudhurika.
Ndio.
Naam, kwa hiyo hii ni haki ambayo yuko nayo, na sana wanawake yani anaolewa katika kufuu yake, ni tukufu, yani katika ile kufu ni yani ina match na mwanamke. Akiwa mwanamke tuseme Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu, ushaona, hafai kuolewa na mtu ambaye ni yani ni jahil, yani ni safi, yani ni mtu mjinga, ushaona.
Ndio.
Kwa hiyo anafaa kuletewa pia mtu yule yuko naye, na si lazima yani iwe sana hivyo.
Ndio.
Unaweza tu kama unaweza ukamfundisha mwenzako na kila kitu, lakini akiwa yani anafeel hivyo, tuseme ni sawa kwamba kuna haki ya kuchagua mume. Naam. Kwa mwanamke pia amemwendea Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, yani nina watu wawili wamekuja kuniposa, lakini naomba nichagulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akamweleza Mtume, akamwambia, Mtume akamuuliza nani na nani, akamwambia fulani wa fulani.
Ndio.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu namjua kwamba ni bakhili na huyu mwingine namjua ni mwenye kupiga wanawake.
Naam.
Naam. Wote kwa hiyo si wazuri.
Alright.
Kwa hiyo hapa ni katika choice.
IQRAFM, hello. Ni ndugu yetu ambaye Ustadha nafikiri umemsikia.
Allah, hata sijampata kabisa.
Anasema je, yani nikifupisha tu swali lake, anasema yeye amekuwa akiishi na Mkristo, je, hiyo ni haramu au vipi? Yaani huyu mwanamke pia amejaribu kumwongelesha lakini hana haja na kukuwa Muislamu.
Ni haramu moja kwa moja.
Anatakiwa kufanya nini? Amwache au?
Naam, mwanamke amemwambia hawezi kuwa Muislamu, hawezi kukaa naye, ni haramu hiyo, imekatazwa kabisa moja kwa moja, kwamba tayari ameshakata Uislamu na ni kwamba yani ameridhika katika kufuru yake.
Ndio.
Vipi wewe utaishi naye? Alafu kisha utaishi naye kivipi yani? Kwamba hii ni haramu, italeta masala ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika zina, katika kuzaa watoto nje ya ndoa.
Na kwa mfano kama ako na watoto ama mtoto kama amesema huyu mtoto anatakiwa amwache na huyu mwanamke ama akae naye?
Ana watoto wepi sasa? Mtoto amemzaa na huyu mwanamke, amwachie mwanamke yule?
Naam, naam. Amwachie mwanamke ama akae naye,
Mtoto inahesabika katika Kiislamu ni mtoto wa mama, si mtoto wake kabisa. Katika Uislamu ana haki naye hata kumrithi, lakini
kwa sababu yule mwanamke ni Mkristo.
kiutu anaweza kumwangalia yule mtoto tu amwelekeze katika njia ya dini, lakini asikae na yule mwanamke. Yeye anaweza kutoka akakaa mbali, lakini utu wake yani kwa sababu ya kumsaidia ama kusaidia nafsi ni kwamba mwangalie yule mtoto, amwelekeze, amsomeshe na amwelekeze katika njia ya dini. Naam. Lakini yule mtoto Kiislamu haisabiki ni mtoto wake.
Haisabiki.
Naam, Uislamu sheria imekataa, hata tuwe na imani kiasi gani, lakini Allah shakataa, hatuwezi kufanya lolote. Naam.
Okay, shukran sana. Naona simu zinazidi kuingia lakini hatuna wakati wa kuweza kuchukua simu zaidi. Asante sana msikilizaji, nafikiri ndugu yetu ameweza kujibiwa swali lake. Shukran sana, na mpaka wakati mwingine, mimi nakushukuru sana msikilizaji. Asante sana pia Ustadha Naima Juma, asante sana kwa kutenga wakati.
Afwan.
Mimi nafahamika kama Samira Galoro.
Waje.
Baada ya mdosoko mrefu utakuwa unapokea muktasari wa habari na kusihi usiende mbali.